Msanii Dudu Baya anafahamika kwa kutoa stori za watu wengi tofauti. Kuna wakati alipotea, lakini kwa sasa Dudu Baya ameibukia kwenye madhabahu ya Mwamposa. Kila mtu anazungumza lake. Tumemtafuta Dudu Baya, hajapatikana kwa wakati. Watanzania wanazungumza na Dudu Baya.
Kupitia Dudu Baya nimeona ni wazo zuri, ameamua vizuri, ameamua kurudi kwa Mungu wake. Naona ameamua kumtumikia Mungu wake, ndio maana ameenda kutubu yaanze maisha mengine.
Dudu Baya ameenda kwa Mwamposa, ameenda kuombewa. Sasa kwa kawaida binadamu ni kutubu, kurudi kwa Mungu wako ni kitu cha kawaida, lakini sasa unajua kuna mwingine anaweza kufanya vitu kama trending au watu wamuone kwamba anafanya kitu gani, lakini kama atafanya kwa ajili ya Mungu, Dudu Baya yuko sahihi sana kwamba maisha ya dunia na kuna maisha ya Mungu. Kama unaona maisha ya dunia yashakutupa mkono, basi rudi kwa Mungu, anaweza akakunyanyua. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Dudu Baya ni yuko sawa na yuko fresh kabisa.
Video ya Dudu Baya Godfrey Tumaini, video yake ambayo amekwenda kwa mchungaji kuombewa, kama ni sahihi basi anaona anataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu wake ili mambo yamuendee sawa, kwa sababu kama ni msanii mzuri lakini amepotea kisanaa, kwa labda kaligundua kwamba kuna sehemu amekosea, basi amrudie Mungu wake. Hata kama akipiga gospel watu watamkubali, kwa sababu ni msanii mkubwa anafahamika.